Not for discussable.
Hiki ni kitu ambacho kinaingia bila kutisha hata kidogo.
This is not for debatable.
Hicho sio kitu ambacho wazi, Ni kitu kiko sahihi.
But this is very clear. If you refuse to obey
Ukikataa utii
what the Lord is telling you to do,
kile Mungu amekwambia ufanye,
you will be nothing.
Utakuwa mtu huna chochote.
It is not by chance,
Sio kwa bahati,
but it is by choice.
Kwa sababu ni kwa kuchagua.
What does it mean?
Maana yake ni
It is not by chance, but it is by choice.
sio bahati mbaya, Kwa hiyo ni kwa kuchagua, inabidi uchague.
To go to heaven, it is not by chance.
Kwenda mbinguni Sio bahati mbaya,
It is not by chance.
Sio bahati mbaya.
But to go to heaven, it is by choice.
Kwenda mbinguni Ni kuamua au ni kuchagua,
It is by choice.
Ni kuchagua.
You don't need chance.
Huwezi kupata, unahitaji maamuzi tena.
You don't need chance to go to heaven.
Hauhitaji tena kuchagua,
You don't need chance to go to heaven.
Unahitaji bahati ili wewe uende mbinguni.
You don't need.
Hautaki bahati uende mbinguni,
But you need choice
unahitaji kuchagua Ili uende mbinguni.
to go to heaven. Am I clear?
Hapa niko tayari.
You can go to America by chance.
Unaweza kwenda Umarekani Kwa bahati,
You can build a house by chance.
unaweza kujenga nyumba Kwa bahati,
You can get married by chance.
unaweza kufanya harusi Kwa bahati, unaweza kuoa Kwa bahati,
You can marry by chance. You can go to university by chance.
unaweza kwenda chuo Kwa bahati,
You can get sponsors by chance.
unaweza kupata watu wengine Kwa bahati,
But you can't go to heaven
lakini huwezi kwenda mbinguni Kwa bahati.
by chance. You can go to heaven by choice.
Utaenda mbinguni Kwa kuamua, kwa kuchagua,
It is not by chance, but it is by choice.
Sio kwa bahati, ni kwa kuchagua.
You need the choice.
Unahitaji kuchagua.
For you to be a member of this church,
Watu ndani ya kanisa hili
it was not by chance.
Sio kwa bahati,
It was by your choice to be a member of this church.
Kwa hiyo ni kwa maamuzi yako ili uwe mshirika wa kanisa hili.
It was by your choice.
Wewe mwenyewe tu umeamua.
Because there are so many churches, beautiful churches, many people, many cars in the parking.
Kuna makanisa mengi, makanisa mazuri, watu wengi, Watu wengine.
But because it was your choice,
Sababu ulikuwa na maamuzi ya kuchagua,
you decided to be a member of this church.
ndiyo sababu umeamua kuwa mshirika wa kanisa.
That is what I'm talking about.
Ndio sababu niko nakwambia hayo.
How many of you understand it?
Wangapi wananielewa?
You need the choice,
Unahitaji kuchagua, Sio bahati.
not chance. No.
Hapana.
Heavenly things are different totally to earthly things.
Kila vitu ni tofauti kwa sababu ya vitu vingine.
I declare now, I command from today, whatever has been destabilizing you,
Naamuru kwa sasa, naamuru kwa sasa, kuanzia leo, yoyote vitu vimekataa kuinua sana,
I stop them.
Na visimamisha.
You are not here by chance.
Hauko hapa kwa bahati, Uko hapa kwa kuchagua.
You are here by choice. To come early in the church,
Kuingia ndani ya kanisa,
to come early in the morning without,
kuja hapa asubuhi mapema,
it is your choice.
Wewe ni maamuzi yako, umeamua.
To reach late here at the church,
Kubaki hapa ndani ya kanisa hili,
you come late here in the church,
kuja umechelewa kanisani, Wewe mwenyewe umeamua,
it is your choice. That is not chance.
Sio bahati.
That man who married you,
Mtu yule aliyekuoa,
it was his choice.
Wewe mwenyewe ndio umemchagua,
It was not by chance.
Sio kwa bahati mbaya.
There is a big difference between a chance and a choice.
Kuna tofauti kubwa uchaguo na bahati.
How many of you understand it?
Wangapi wananielewa?
This is very clear.
Hiyo ni sahihi, kwa wazi.
You have a boyfriend.
Ndio, una mchumba wako wa kiume, una mchumba wako wa kike,
You have a girlfriend. But you don't need a boyfriend.
lakini huwezi kutaka mchumba wako wa kiume,
You don't need a girlfriend.
huwezi kutaka mchumba wako wa kike.
What do you need?
Maana yake nini?
You need a husband.
Unahitaji mume,
You need a wife.
unahitaji mke.
There is a difference between a boyfriend and a wife and a husband.
Kuna tofauti ya kijana wa kiume wa mpenda naye na mke au wa kike.
There is a difference between a boyfriend
Kuna katika vitu hivyo mwanaume anayekuchumbia na mume atakaye kuoa.
and a husband. There is a difference between a girlfriend
Kuna tofauti hiyo, mke au mwanamke unayempenda unayemchumbia
and a husband and a wife.
na mume au na mke.
If you need a boyfriend,
Kama unahitaji mwanaume akukuchumbia, wewe tayari utakufa.
you already dead.
Huko tayari umeshakufa tu.
You already dead.
Tayari ushakufa kitambo.
If you need a girlfriend
Ukihitaji mchumba wa kike
without a wife,
bila mke, wewe tayari umekufa kitambo.
you already dead. Spiritually, physically, financially.
Kiroho, hata kimwili, mwisho hata kiuchumi pia. Utajiri kifedha.
Because whatever money you will get,
Sasa vitu umepata,
kila pesa utapata,
kila pesa utapata,
you will take it to that girlfriend.
utampelekea yule mchumba wako wa kike.
Always eating your money.
Kila siku, chukua hizi, kula hizi hela,
I need the lotion.
nataka mafuta kufanya mwili wangu uwe laini laini, unampa.
You will pay for her. But after, she will be married another husband.
Baada hapo mwingine ataolewa na mwingine mwanaume.
That is what I'm talking about.
Ndio maana nakwambia hayo,
You don't need a girlfriend.
hauhitaji mwanamke mchumba, unahitaji mke, hauhitaji mwanamke kiume,
You need a wife. You don't need a boyfriend. You need a husband.
unahitaji mume atakaye kuoa.
That one who is telling you that you are my fiancé is deceiving you.
Hivyo vitu kusema wewe ni mchumba wangu tayari hiyo.
If first sitting stolen someone there.
Ndio unakuta watu wengine wako kwa nyumbani kwao, wengine huko.
Aiba wengine kule, wewe unaweza kuwa huko wa saba.
Sasa yeye kagawa utamu, kagawa sehemu zote huko. Unakuta baba huko.
You are number 7.
Wewe ni mtu wa saba, namba 7.
But he's telling you that you are my boyfriend.
Wewe unamwita kini mchumba wako wa kiume.
She will disappear by the end.
Umepotea na muda tayari na siku tayari zinaenda.
Atakuwacha hivyo hivyo. Utasikia alishaoa mwingine. Hallelujah. Hallelujah. Church, this is not time to talk. This is time to advance.
Hii sio kanisa muda wa kuongea, ni muda wa ushauri.
Church, listen to me well and good.
Kanisa lazima mwelewe mambo mema.
This is not time to relax.
Jua muda mwingine wa kurelax au wa kutulia.
But this time to advance.
Huyu ni muda wa ushauri.
To advance in prayer, to advance in faith.
Kwa hiyo ni abidi kushiriki maombi na kwa vitu vingine sahihi.
But if you obey,
Ukitii,
you will eat the good of the land.
mtakula mema ya nchi.
Learn to put a difference between good things and bad things.
Lazima kimbia tofauti ya mambo mema na mambo mabaya.
You need to be real.
Lazima ujue hicho kitu.
Be true.
Angalia ule hicho kitu.
Be true.
Uwe hakika, uwe kwenye njia sahihi.
Be real.
Uwe kwenye njia sahihi, pana njia za mkato.
Don't be Jim Kulaka.
Usiwe kama mtu mwingine kama jua ambaye unaikimbia tu leo huko au kikaragosi kwa lugha nyingine.
Don't be gimcrack.
Wewe usiwe kikaragosi cha kuingia na kutoka, wengine wako pale, wengine wanakimbia.